Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimuni katika jina la Yesu. Tupungiane mkono namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hongereni kwa harusi ya jana. Mungu ni mwema, tumeamka salama, lakini kuna mwenzetu mmoja ni mgonjwa sana. Nilimpeleka jana pale hospitali, alipelekwa hapo kwanza kwa dharura, wanaita Mdende, hatimaye wakanipigia simu, kumbe gari kukwama kuto kuwapeleka maharusi ulikuwa ni mpango wa Mungu. Basi nilipopata ile simu kuwasha gari likakubali. Tumempeleka mgonjwa mpaka Tupindo, hali yake ni mbaya, macho alipeleka juu, sukari imepanda, yani mwili yote sukari mpaka sema la, hii hatuwezi. Tupindo wamempokea, wameweka drip 5 lakini bado. Na leo tena wamesema watajaribu tena 5, lakini kuongea ongei. Natazamia baada ya ibada nitaondoka kwenda kumuona. Nitaomba tu kwamba tutamtia moyo kidogo yule anayemuuguza. Mke wake ni yule anaimbaga tumekuona anafanya hivi. Sijui wanamuitaga nani. Mnamuitaga nani waimbaji? Anagongeaga sana tumekuona anaitwa Mama Sham, Shem sijui. Eh? Haya, huyo huyo, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amani, ninakwenda kuzungumza juu ya amani. Amani ni ya muhimu sana. Ni kwa nini nasema amani ni ya muhimu? Amani ikikosekana ndani yako, unasikia uzito fulani, hofu fulani. Kwa hiyo amani ni ya muhimu sana. Amani ni kuwa shwari au tulivu ndani ya moyo wako. Amani ni kipindi cha wakati ule nchi inapokuwa haina vita, haina vurugu, unafanya mambo yote kwa amani na furaha. Amani inaweza ikaondoka ndani yako kwa njia ya maradhi. Kama alivyotoa ushuhuda mtu huyo, alikuwa ni mgonjwa, yuko mashambani huko, wakamleta na gari. Amani ikakosekana kwa wanandugu, kwa familia, hata kwa mke wake. Hali anapoteremshwa kwenye gari, hali yake ilikuwa korofi. Alienda vizuri kwenye utafutaji, lakini maradhi yakamkamata. Ukimwangalia, hata mimi nilipomwona nikashtuka, huyu ndio fulani kweli? Macho yamedumbukia ndani, mtu haongei, macho ameakaza kabisa. Nikamuuliza daktari vipi? Akasema la, aisee, sukari imepanda kuliko kawaida, vipimo vyetu vimekataa na inaendelea kupanda, muaishi haraka sana. Akasema Mungu saidia gari hili lisizime njiani. Na nilichomoka dakika 15 nimeshafika Tupindo. Na madaktari uzuri wakampokea kwa haraka zaidi, wakaanza huduma vizuri. Hospitali ya Tupindo iko vizuri tayari, vipimo vikaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini amani, inazungumzia amani. Unapoona amani inatoweka ndani yako, hatua ya kwanza, omba Mungu. Kwa nini amani itoke ndani yako? Unapochukua hatua ya kuomba Mungu, maana Bwana wa amani atateremka. Akiteremka Bwana wa amani na ufalme wake ndani ya mabega yake, utasikia amani inateremka ndani yako. Utasikia furaha, utasikia uhuru. Maana unaweza ukakosa amani kwa ghafla. Mungu anakupa message kwa nini amani imekosekana. Usichukue uamuzi wa haraka haraka. Hebu chukua uamuzi wa kumwita Bwana wa amani. Maana nasema mtoto amezaliwa mwenye uwezo wa kifalme mabegani mwake, naye ni mfalme wa nini? Ili amani iwepo, mwite mfalme wa amani. Mwambie Bwana, amani imeniishia, nakosa kabisa amani mbele yangu, nahitaji majibu kutoka kwako. Yeye Mungu atateremka.
Hii imekosekana kwako, ninahitaji ufanye 1, 2, 3. Amani inaweza kukosekana kwako, kumbe Mungu anakupa message. Omba Mungu, usiende safari hii, huko unakotaka kwenda sio salama. Yeye anakosesha amani, usipoteze na wewe direction, ukakosa mwelekeo, ukaanza kuamanika hivi na vile, sijui nikanywe pombe niwe na amani, sijui niende sijui kwa nani niwe na amani. Hapana, muite Bwana wa amani ateremke, naye atakupa majibu. Wengine wakiachana, mmoja anaona jibu ni kujinyonga, jibu ni kutoa mimba, amekataliwa. Anaona jibu ni kuweka uharibifu. Huyo ni adui ameingia ndani yako. Na tendo la utoaji wa mimba huku mkasirishana, hukumu itasimama mbele yako. Hata kama mmeuziana, kiumbe wa tumboni hausiki na amani yenu kosekana katika urafiki wenu. Mwacheni kiumbe akue, mwacheni kiumbe azaliwe, mwacheni kiumbe. Sio kwa kuwa amani haipo, jibu unasema nalimimba lako nalitoa sasa. Hukumu itasimama mbele yako. Unapoona jibu linatokea namna hii, hebu muulize Mungu, kwa nini huyu tuliitana switi, tuliitana bebi, leo hii amegeuka na leo hii ananichukia, leo hii hataki kuniona? Bwana wa amani atasema, mwanangu, nilikuwa nataka kukupa fundisho, mimi ndiye Mungu niliyekuchagua. Achana na hili, fata njia hii, fata njia ile, utasikia amani inateremka ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie umuhimu wa amani. Warumi 15:33, naomba msomaji unisomee pale haraka.
Warumi sura ya 15 mstari wa 33. Neno la Bwana linasema, Mungu wa amani na awe pamoja nanyi nyote. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu wa amani, anayependa utulivu, anayependa shwari, awe pamoja nanyi nyote. Mungu akiwa pamoja nanyi, mioyo yenu itatulia. Hata kama kuna gharika, hata kama kuna hiki na kile, moyo wako utatulia kwa sababu amani ya Kristo ipo. Nilisikia shuhuda ya yule baba aliyoleta viti 10 wakati ile mashua inaleta tabu pale Mwanza inaanza kuzama. Yule baba akaniambia akaona dalili ya mauti kabisa, na wapo watu zaidi ya 20 katika ile mashua, na mashua inaanza kuingia maji. Akaona kwamba hapa nifanye nini, kwa kuwa amani ameshatambua mauti yako mbele yake. Akachukua dumu ili plastiki la lita 10. Alipofungua akataka kumwaga chakula, yule mama akasema usimwage chakula changu please. Akarudisha, akaangalia kule anakokaa dereva, akaona dumu lina oil, akalimwaga. Akalipolimwaga akaanza kutoa nguo zake, akatoa nguo zake, akabakiza ile ya mwisho. Tayari maji yanazidi kuingia, maji yanazidi kuingia. Hatimaye akachukua kile kidumu akakikumbatia, akalala kwenye maji. Amani ya Kristo. Wewe uko hivi, wewe uko vile, mtegee sikio, wewe mwambie Mungu akubariki, alafu namsema Bwana, naomba amani yako inifunike. Amani ya Kristo ikikufunika, hutachukua uamuzi mbaya. Yamkini Mungu amemkasirisha yule mtu, amekasirika naye anaamua kukukataa. Mungu anatengeneza njia nyingine, na wewe kwa kuwa ufahamu lugha zake Mungu, maana Mungu anaongea kwa lugha za mafumbo, anaweza akamzuia mtu mpendaye yule tena umpendaye zaidi, kumbe anakuepusha mauti, anakuepusha janga, bila kujua unajishtukia wewe umeingia kwenye nafasi hii. Mwite Bwana wa amani. Yeye akishaingia ndani yako atautuliza moyo wako. Utatafakari japokuwa moyo wako utaumia, japokuwa moyo wako umeraruliwa, lakini muulize Mungu, una sababu gani kuliruhusu hili? Na sasa naomba majibu. Yeye Mungu atateremsha majibu. Yule mpendwa wako alikuja kwa furaha. Baada ya kuja kwa furaha akasema, mpendwa, niazime milioni 1, niazime 500,000. Baada ya siku 6 nitarudisha hela yako na faida.
Ulipompa hata kupitia uwanja huu hataki, na barabara hiyo ameshakwepa. Hebu muulize Bwana wa amani, nilitoa kwa furaha fedha hii, kwa nini kwangu inageuka kama mwiba? Kwa nini kwangu inakuwa hivi? Yeye Bwana wa amani aliyemsukuma kwako atakupa majibu, na wewe jibu utakalolipata ukatembea katika amani ile, baraka za Mungu zitatembea kwako na utamwona Mungu akijidhihirisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 8 hadi 10, Biblia inasemaje?
Ule mstari wa 8 hadi wa 10, neno la Bwana linasema, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. 10. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na msiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wanatheolojia wengine wanasema mwiba wake ilikuwa ni macho. Macho yalikuwa yakisumbuka. Wengine wanasema alikuwa na tatizo hili na lile. Lakini haijalishi vyovyote vile wanavyosema, lakini huyu Paulo alikuwa na tatizo. Yamkini labda yale macho alipotokewa na ule mwanga mkali, Yesu akamwambia mimi ndiye Yesu naye niuzi, macho yake yakaathirika. Lile lilikuwa ni tatizo kubwa. Paulo alifungua wengi, Paulo aliponya wengi, Paulo alifanya miujiza mingi, lakini lile la kwake halikuweza kutoka, naye alilihesabu kama mwiba. Lakini amani ya Kristo ilipotawala ndani yake, hakuweza kuona tatizo, hakuweza kuona kuvunjika moyo, alisimama katika hilo. Hata nawe una tabia hiyo, umekopesha wengi hawajakulipa, na kila unayekopesha kurudishii. Hata mimi mchungaji wako, akija mtu akisema nikopeshe, nikopeshe hela warudishaji, na humu hapo mchungaji, nina shida, nipe 30,000. Mpendwa, kwa shida hiyo chukua. Akikata kona mwanangu, na mimi sikomi, anakuja mwingine, ye Mungu wangu, mchungaji, nimeachwa, nipe. Nikimpa harudi. Sasa hivi najua tu wewe chukua hela, wala sio na wazo la kunirudishia. Bwana Yesu asifiwe. Msitoe macho, siwasemi mliokopa, mkae na amani ya Bwana. Sijasahau, ninakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna mwingine ukikopesha wakurudishii, lakini na ninyi wakopaji mrudishe, mnakosesha amani watu. Sio nasema kwa jina la Yesu asahau, huwa tusahau, tunaachiliaga tu, lakini tunakumbuka. Hata mnarukaruka hapa naimba na kuona kama msanii tu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Kristo ikitawala, yaani hata kama utaleta vikwazo vya aina gani, amani ya Kristo ikitawala, unakuwa comfortable, unakuwa imara, unamsikiliza Mungu aliye juu. Wewe utakuwa ni mtu wa kutembea katika ramani ya Mungu na ukimsihi Mungu ili amani yake iendelee kuwemo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alienda, alikuwa na amani, japo alikuwa na ugonjwa. Wengine wanafunguliwa, wengine wanaponywa. Alivunjika moyo, haijalishi, yeye ali amani ya Kristo ilitawala. Hata wewe unaweza ukapitia kwenye changamoto, amani ya Kristo ikawa haipo ndani yako, usikimbie na kuamanika. Wengi amani inapokosekana huwa wana desturi ya kukimbia, na ndiyo wanayekufa. Ni heri ukatulia sehemu ukaendelea kumsihi Mungu, amani ya Kristo ikafunika. Bwana Yesu atusaidie sana. Amani ni ya muhimu sana. Yaani amani ni ya muhimu sana ndani ya maisha yako. Omba Mungu amani yako itawale. Usimfikirie mdeni wako, usimfikirie anayesababisha makwazo na majaribu, usimfikirie yule anayekunena vibaya, usimfikirie yule anayekuwazia vibaya utakufa lini. Wewe mwangalie aliye Itawale kwako na ushindi wa kimungu utaonekana kwa sababu amani inaonekana kwako. Mithali 18 mstari wa 14, Biblia inasemaje?
Nitasoma Methali 18 mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili?
Bwana Yesu apewe sifa. Roho iliyovunjika ni ngumu kustahimili mapito na majaribu. Na mtu kuvunjika moyo, haijalishi ni mtu mwenye fedha, ni mtu asiyekuwa na fedha, ni mwajiriwa, amani ikikosekana, moyo huwa unavunjika. Na moyo ukivunjika, mtu anakosa amani. Lakini asubuhi hii ya leo nakwambia wewe, mwangalie aliyekuita, maana Bwana wa amani yuko mahali hapa. Yeye atafungua njia nyingine. Maradhi ambayo yamekukosesha amani, mwangalie yeye aliyeyaruhusu. Yeye aliyeruhusu ndiye yeye aliye atakayetoa, maana Mungu yupo kazini. Kwa nini unavunjika moyo? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unawaza ukimbie kwa wachawi na wanajimu? Kwa nini unawaza hata unamwacha Mungu wako? Hebu rudi, Bwana wa amani ana makusudi na wewe ili atengeneze njia. Wapo waliyepita katika mapito haya, akawaulize akina Danieli, kawaulize akina Meshaki, kawaulize akina Samsoni. Walipita kwenye mapito magumu, walikosa amani. Samsoni akawa anasaga ngano kwa Wafilisti, ametobolewa macho, nduguze wakasema ndio mwisho wa historia ya Samsoni, lakini Mungu akamtendea muujiza. Samsoni anapoendelea kusaga ngano ya Wafilisti, kumbe vichungi vya nywele yake vinaendelea kukua, vinaendelea kukua. Vilipoendelea kukua, nguvu zikarudi upya. Walikufa watu wengi katika mlima ule au katika nyumba ile. Hata wewe unapoona, usivunjike moyo wamekudhulumu, usivunjike moyo wanakusema vibaya, usivunjike moyo wanakunena hivi na vile. Bwana anatengeneza sifi zako upya. Utaona unachipuka kwa hali nyingine, utaona hali ya baraka inaongezeka, utaona hakuna kufilisika kwako, utaona ushindi wa ajabu. Ndivyo utakavyotokea, utatokea unang'ara. Mungu yeye anahitaji kwanza utafute amani inapokosekana, ili Mungu apate kujifunua na kujidhihirisha, na Mungu ataenda kujitwalia utukufu. Waibrania 12 mstari wa 14 hadi 15.
Ule mstari wa 14 hadi wa 15, neno la Bwana linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. 15, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi katika hilo. Kwa hilo, amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, mkiangalia shina la uovu lisichipuke katikati yenu. Ndiyo chanzo cha uovu utakapotokea. Tafuteni kwa bidii. Hata wewe unayekopa bila kulipa madeni ya watu, yalipe katika jina la Yesu, maana unakuwa kikwazo. Na Biblia inasema wewe usababishaye vikwazo ni heri ukafungiwa jiwe la nini na utoswe baharini kuliko kumkwaza mmoja wa wadogo hawa. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Wengine ni vichomi, yani wengine ukimsaidia hukumu inakuja, sema la, sasa huyu mtoto akifa sijui nini na hela na bora nimpe tu, lakini nalipa tu, najua litarudisha hili. Natoa hivyo hivyo, Mungu atakubariki. Mungu atakwenda kuonekana katika viwango vya juu. Na wewe pia endelea kutafuta kuwa na amani na watu wote. Amani ni ya muhimu. Amani inakupa muda mzuri wa kuomba. Amani inakupa utulivu wa akili. Amani inakupa afya ya akili. Utajua kupambanua hata kama unapita katika mapito yaliyo magumu na mazito. Amani ya Kristo ikitawala, Utaona majibu yanateremka kwako kuliko kuvunjika moyo na kuchukua uamuzi ambao sio sahihi. Mume wako amekukataa, sawa, sasa tutamlazimisha kupende. Mke wako amekukataa, sawa, hatutamlazimisha kupende, lakini yupo Bwana wa amani. Yule ndiye atakayeweza kutengeneza, yule ndiye atakayeleta majibu mazuri, yule ndiye atakayeleta afya njema kwako, yule ndiye atakayeleta amani. Amani kitawala. Kuna baba mmoja aliugua, yaani aliugua yule baba mpaka mifupa inatoka. Wakaanza kusema huyu baba amekula kitu fulani. Yule baba aliugua, wakamchezea nyimbo za kichawi, ndio wakambeba akafa. Lakini hata kuingia kwenye kile chumba ilikuwa haiwezekani. Lakini nimejifunza hilo namna gani? Amani ya Kristo, laiti yule baba angelijua au ile familia ingelitambua, ikamkimbilia Mungu kweli, ikaenda kumwomba Mungu alete majibu, Bwana angetoa majibu yaliyo sahihi, maana kwa Mungu hakuna jambo linaloshindikana. Ni wewe tu umevunjika moyo, ni wewe tu umekata tamaa, ni wewe tu unaona kwamba hali hii ni ya kwangu, lakini wako aliyepita katika mapito hayo, amani ya Kristo itawala. Ya nini unavunjika moyo? Huu ugonjwa huu sasa imekuwaje? Gonjwa hili la kisukari litanipeleka, gonjwa hili la presha litanipeleka, hivi na vile. Unakuwa na mawazo lukuki, unawaza hivi na vile. Wewe mwite Bwana wa amani, mfalme wa amani atateremka. Sasa hivi wachawi sijui wanaenda kusomea Nigeria, wanasomea kuua kwa kipindupindu, wanasomea kuua kwa ukimwi, wanasomea kuua kwa pressure, wanasomea kuua. Yaani unasema hiyo ni pressure tu, kumbe ametupia kombora kwa macho, ameugua ukimwi, lakini akiangaliwa damu yake ni safi. Ni nini? Kombora limetupiwa. Mwite Bwana wa amani. Ni kwa nini haya yote Bwana umeyaruhusu? Bwana wa amani atasema, huyu ni mtu wangu niliyemchagua. Wakati wa afya yake alikuwa anitaki, lakini nimejifunua kwake, nahitaji nafsi yake. Yeye ni Mungu, hajali kuchakaa kwa mwili wako iwe kwa ubaya wa kuumiza, iwe kwa njia hii na ile. Yeye ni Mungu, anahitaji urudi katika msingi wake ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14:27.
Yohana 14:27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo amekupa amani, kwa nini unafedheheka? Kwa nini moyoni mwako hakuna amani? Kwa nini unavunjika moyo? Bado Mungu anakuthamini, maana yeye anasema walio wangu na wajua toka wakiwa katika matumbo ya mama zao. Mungu anakufahamu katika mapito yako. Unalia sana, una amani. Familia unaona kama imekutenga, kama vile upendo umepungua kwao, lakini Bwana wa amani amearu. Unaweza kwenda Muhimbili, unaweza kwenda Bugando, unaweza kukimbia huku na kule. Bwana wa amani muulize, yeye ndiye atakayetoa majibu, na wala usivunjike moyo. Iwe kombora limerushwa kwako, yeye Bwana wa amani akishuka, kombora hilo linaondoka, udhaifu huo unaondoka. Yule mama miaka 18 ameugua, tena alikuwa ni mdhaifu miaka 18. Pepo la udhaifu lipo ndani yake, pepo la udhaifu limekaa ndani yake. Yesu akamwambia, mama, unataka kufunguliwa? Akasema ndiyo. Na utoke katika udhaifu huu uliyekuwa nao. Mama akafunguliwa, akatoka kwenye udhaifu ule, akaanza kunenepa, akaanza kufanya kazi, lile pepo likakimbia. Amani ya Kristo ikiingia, hilo pepo litaingia. Najua mapepo yapo, majini yapo, yanatesa wengi, yanakaa kwenye miili ya wanadamu, yanakuzuia usile. Likikaa tumboni utafikiri ni mjamzito, kumbe hamna. Likikaa mgongoni kama umebeba kitu, likikaa kifuani, kifua kinakuwa kizito, wala unakosa amani. Ukitaka kuomba usingizi, ukitaka kusoma Biblia ndio kabisa unasikia na usingizi mzito unakwisha. Lakini kwenye mpira unatoa macho yote mpaka ya akiba, na watu wote wa huko Ulaya unawajua majina yao, lakini kwenye Biblia ukigusa usingizi. Mungu atusaidie sana.
Muulize Bwana wa amani ni kwa nini nikishika Biblia nasikia usingizi, nikishika Biblia nasikia hivi na vile, ni kwa nini Mungu wangu? Bwana wa amani atasema kilichopo ndani yako sio chema, nayo amani ya Kristo sasa ikiingia utakwenda kusikia furaha ya Roho Mtakatifu. Matokeo ya kuwa na amani, Filipi 4:7.
Nitasoma Filipi 4:7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema amani, ni kitabu gani hicho? Filipi. Biblia inasema amani yangu ipitayo akili zote itakuhifadhi. Amani ipitayo akili zote. PhD, sijui degree, sijui shahada gani huko mpaka juu huko, wanajua waliosoma huko, sijui elimu ya mwisho ni nini. Nasikia mtu akisoma sana anakuwaga mento. Na mimi nasema bora nikaage hivi hivi tu na kaelimu ka wastani. Nilienda pale chuo kikuu, kweli kuna majitu yamesoma mpaka nywele zimenyonyoka, lakini vitendo anavyovifanya ni vya ajabu kabisa. Yaani mpaka siku moja nikaanza kutafakari kwamba huyu mtu ni yukoje tena, dokta kachanganyikiwa. Sasa akili za Mungu zikihifadhi, zikitawala ile elimu yako, inakuwa ni sawa. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote na nia zote katika Kristo Yesu itawahifadhi mioyo yenu. Tafuteni kuwa na amani. Itafute amani ya Kristo. Itafute amani. Kwa nini amani imekosekana? Wala sio kwenda kunywa Coca-Cola, sio kwenda kunywa Pepsi amani imekosekana, sio kwenda kunywa pombe, wala sio kufanya hivi. Amani ikikosekana, piga magoti, mwambie Baba, nasikia kukosa amani. Kuna taarifa gani unayeniletea? Kuna ujumbe gani unayekuja kwangu? Mbona amani sina katika safari hii? Yeye Bwana atateremka, atasema na wewe, na amani ya Kristo itatawala kwako, naye Mungu atajifunua kama Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maanake amani inaweza kukosekana kwako, kumbe Bwana na message muhimu kwako, na wewe ukashindwa kujua kusudi la Mungu kwako, ukakimbia huku na kule. Tumwangalie Isaya 32 mstari wa 18 peke yake.
Isaya 32 mstari wa 18, neno la Bwana linasema, na watu wangu watakaa katika, tarudia, na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzika penye utulivu. Amina.
Watu wangu watakaa katika kao la amani, mahali salama penye utulivu. Ninyi mliokoka, simameni katika utakatifu, isikieni sauti ya Bwana, sikieni Bwana na washauri nini, mtembee katika ramani yake. Amani ya Kristo ikitawala kwako, hakuna mtu wa kukukonvinsi tufanye maandamano, tufanye migomo, tufanye hiki na kile. Amani ya Kristo ndani yako itaamua ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Amani ya Kristo na itawale ndani yako, katika adha na magonjwa, katika shida na misiba, katika mihangaiko, mwite Bwana wa amani. Kwa nini umeniruhusu hili? Kwa nini nasikia hivi? Amani ya Kristo ikitawala, utaona baraka za Mungu, utaona ushindi wa kimungu, maana yeye ndiye Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa magonjwa yako yanakutoa katika amani, shida na adha inakutoa katika amani, lakini bado upendo wa Mungu ni wa muhimu, unakuwa juu yako. Usivunjike moyo, usikate tamaa, usikimbie familia, usiende huku na kule kwa sababu mwelekeo huonekani. Mwite Bwana wa amani afungue mlango kama alivyofungua kwa yule bi mdogo, mke wa nani sijui Ibrahimu alipo wa Sarai alipomwambia kwamba akakimbilia jangwani, ni mke wa nani yule? Alipokimbia Akakosa amani, akaanza kuomba Mungu. Alipofunguliwa macho siku na malaika, akaona kisima cha maji. Kwa hiyo amani ikikosekana, unaweza ukakosa mwelekeo. Kabla ya paniki haijaingia kwako, muulize Bwana wa amani, Mungu wangu, ni kwa nini? Mbona nasikia amani imekosekana kwangu? Mbona sisikii furaha kwa hili? Mbona naona kama kuna vita vinakuja? Mbona naona kama kuna makombora nasikika kwangu? Baba, naona hiki na kile. Mbona naona kama kuna roho ya umauti? Mbona naona kama kuna roho za magonjwa? Bwana, naomba unipe amani. Amani ya Kristo ikitawala, ushindi wa kimungu utaonekana, nawe utaona kwamba furaha sasa inakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 29 mstari 1 wa 15 na kwenda kumalizia.
Nitasoma Zaburi 29:11. Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wake nguvu, alafu atakubariki pia kwa amani. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa juu yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa juu yako, amani ya Kristo ikikuatamia, hata kama utapita kwenye magumu, hata kama utapita kwenye changamoto, wewe utaendelea kumuita aliyekuita, maana aliyekuwezesha kuwa hapo ni Kristo. Kwa nini unavunjika moyo? Mume wako hakupendi, sijui shemeji zako amekuinukia, mawifi amekuinukia, huna furaha kwa hili, matusi mwili mzima, wanakuchambua, vikao wewe ni kwako tu, umekosa amani, unasema hii ni ndoa gani? Mbona imekuwa ndoano, wala amani hamna, chakula kiliki. Lakini nakwambia asubuhi ya leo yuko Bwana wa amani mahali hapa. Bwana wa amani anataka kurejesha amani yako. Hicho ulichorushiwa sio chema ndani yako. Utakimbia huku na kule, utaenda huku na kule, amani yako itapatikana ni kupiga magoti na kumsihi Mungu aliye hai. Bwana, ninakosa amani katika biashara yangu, sioni baraka katika kazi zangu, naona magumu, vifo vimeniandama, balaa na mikosi imeniandama. Bwana wa amani, umeruhusu haya kwa namna gani? Yeye atateremka kwa utaratibu, maana anasema mimi ndiye Bwana wa amani, mimi ndiye nitakubariki, mimi ndiye nitakuwezesha. Nimeyaruhusu haya ili nijitwalie utukufu, nimeyaruhusu haya ili ujifunze kwamba mimi ni Mungu, niko pamoja naye. Iwe ni maradhi yanaweza kukosesha amani, iwe ni nguvu za giza zinaweza kukosesha amani, fedha, biashara yengi unakosa amani, matatizo mbalimbali yanakosesha amani. Hebu pita mbele tuombe ili Bwana wa amani aingie kwako na Mungu aonekane akikutia nguvu kwa mara nyingine na ushindi wa kiroho. Iwe unasikia maumivu, iwe unasikia hiki na kile kinakosesha amani, njoo Bwana, yeye ana majibu. Kama ni pepo litaondoka, kama ni udhaifu utaondoka, makombora yataondoka. Yeye ni Mungu mwenye majibu. Pita mbele tuombe pamoja nawe. Bado Mungu ana majibu yako mahali hapa. Asante, imba mama.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Amani ni ya muhimu sana katika maisha yako.
Damu ya msalaba, oh, inanena mema.
Jamii ilikuinukia majirani, lakini Bwana ana makusudi na wewe.
Damu ya Yesu inanena mema.
Madhabahuni pa Bwana.
Wazee mtakwenda kuweka mikono nami nitakuja kuomba. Wewe uliopo mahali hapo usiombe, Bwana yupo ajili ya kuchukulia mizigo hiyo. Wewe funika tu macho yako. Bwana amekuonea huruma, Bwana amekutambua, Bwana amekuona, anahitaji kukomboe katika hayo. Baba, katika jina la Yesu, wazee wekeni mikono juu yao. Kila falme na mamlaka ya giza juu ya watu hawa, aina zote za mapepo na majini, maroho ya kuzimu, mashetani ya kila namna yanayokaa baharini, yanayezuia na kuiba nyota za watu hawa, na iapisha kwa Mungu aliye hai, biashara kutokwenda ni hizo nguvu za giza, uchawi uliorushiwa, nami naung'oa kwa moto, toka mara moja katika jina la Yesu. Na kuapisha kwa Mungu aliye hai. Haya, chomoka, ondoka. Aina zote za mapepo na majini, aina zote za falme za giza, aina zote za uchawi uliorushwa ndani yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia moyo, achilia moyo, achilia mwili huo, mgongo kuuma, maumivu ya tumbo, maumivu ya ulcers, kila aina mateso, maumivu ya kila namna yakaachie. Roho hiyo ikapate kupokea uzima. Biashara iendi vema, ndoa ile ina amani. Baba, naomba kaitembelee, furaha ya Roho Mtakatifu itembee, pita katikati ya watu hao waombaji, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enyi mapepo na majini, enyi falme za giza, haya chomoka, ondoka sasa, chomoka, ondoka, toka na kuapisha kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka mara moja, ondoka mara moja, ondoka mara moja, ondoka kwa inayekomboa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea amani ya Kristo, pokea uweza, pokea wa Bwana katika jina la Yesu. Kila aina mapepo yakaachilie, kila aina mashetani yakaachilie, falme za giza zikaondoke, roho za uharibifu zikaondoke, naomba mara moja zikaondoke. Ewe roho unayenisikia na kuapisha kwa Mungu aliye hai, toka mara moja, toka. Haya, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka, toka. Ewe ruhani usijifiche, majini sharifu usijifiche. Haya, ondoka, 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 chomoka, ondoka, achia kifua, achia tumbo, achia, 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 achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja. Maroho ya kuzimu, maroho ya kuzimu yakapate kuondoka mara moja, na roho ikapate kuachilia, ikapate kuachilia nuksi, balaa ikaachilie, maumivu, makombora yaliyorushwa kwako kuanzia utosini, ninaua na kuangamiza. Chale za kishirikina ndani ya ulimi na mgongo ninazifuta kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninazifuta katika jina la Yesu. Maradhi ya kila namna, maradhi toka, mzimu toka katika jina la Yesu. Achilia kichwa hicho, achilia mara moja. Ewe mzimu achilia, pepo wa kuzimu achilia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, na washa moto, na washa moto, na washa moto, na washa moto. Bwana wa neema akufunike, Bwana wa neema akufunike kwa jina la Yesu. Kila kombora likaondoke, kila kombora likaondoke. Furaha na amani ya Roho Mtakatifu ikakuwezeshe baraka za ajabu. Mungu akuinue na kutie Kristo itawale katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki.